Hatimaye Rais wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, ambaye pia ni mgombea urais wa muungano wa vyama vya Jubilee, leo amevunja ukimya kuhusiana na kifo cha aliyekuwa mkurugenzi wa masuala ya habari na mawasiliano TEHAMA, unaweza ukasema, ndani ya Tume ya Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, Chris Msando, na kusema kwamba watu wawe watulivu na kuacha shughuli kwa DPP Keriako Tobiko ili ukweli wa mambo ujulikane kuhusiana na kifo chake. Kando na Rais Uhuru Muigai Kenyatta, lakini leo mwenyekiti wa kampeni kutoka mrengo wa NASA Wycliffe Musalia Mudavadi naye alizungumza na wanahabari kuhusiana na kifo cha Chris Msando na akatuma ujumbe wake muhimu zaidi kwa serikali ikitaka ikubali ombi kutoka ubalozi wa Marekani na wa Uingereza ambao wamesema wapo tayari kusaidia katika uchunguzi wa kifo hicho.
Our position is this. NASA urges
Msimamo wetu ni kwamba NASA inataka serikali ikubali haraka ombi la balozi za Marekani na Uingereza kusaidia kwenye uchunguzi wa mauaji ya Chris Msando.
the US
Ukimya wa serikali ya Jubilee na kiongozi wake kuhusu mauaji haya ya kinyama ya meneja wa ICT kutoka IEBC Chris Msando, NASA na Wakenya wote tunataka msaada huu kutoka kwa mataifa rafiki kusaidia uchunguzi ukubaliwe.
amid the deafening silence of our Jubilee government leaders of the brutal murder of IEBC's ICT manager Chris Msando. Offer to assist in the investigations.
Kifo hiki cha Chris Msando kimewaibua pia wanaharakati leo ambao waliamua kufika katika makao makuu ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC na kutana na mwenyekiti wa tume hiyo na kusema kwamba wapo pamoja naye, lakini wao wameendelea kulaani vikali kuhusiana na kifo hicho ambacho kimeanza kuleta mashaka miongoni mwa wafanyakazi wa IEBC.
What has happened is terrible.
Kilichotokea ni kibaya na hawa ni watu waliopewa jukumu na umma wa Kenya ili kutekeleza majukumu yote ya umma ambayo yana utata kwenye demokrasia yetu na kwa amani yetu. Kwani tukio hili limeleta tishio kwa Wakenya. Hivyo tumekuja kuonyesha umoja wetu kwa familia ya IEBC na kwa wote pamoja na serikali ili wahakikishe uchaguzi unafanyika kwa uhakika na matokeo yake yaamriwe na kila mtu.
Outcome to the elections that people can trust and believe in.
Wakati haya yote yanaendelea, tayari taarifa zinasema mwanamke ambaye alikutwa pembezoni mwa mwili wa marehemu Chris Msando naye umebainika. Huyu ni mwanafunzi ambaye amehitimu masomo ya udaktari na anaitwa Caroline Ngumbu. Yaelezwa kwamba mwezi Disemba mwaka huu ndipo ambapo alikuwa na graduate na kupewa ile shahada yake ya masuala haya ya udaktari. Lakini maswali bado ni mengi kuhusiana na kifo cha Chris Msando, huku watu wengine wakiendelea kuhoji imekuwaje kwa sasa Chris Msando kuwa mwenda zake. Hayo ni ya kuendelea kungoja wakati huu ambako pia Keriako Tobiko akisema wameshaunda kikosi cha watu watatu ambao wanaendelea kufuatilia na kuchunguza ili kubaini chanzo cha kifo chenyewe. Kutoka Nairobi, Nurdin Selemani, Azam News.